Bwana Yesu Kristo akubariki ndugu yangu mpenzi msikilizaji, popote ulipo, popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ni matumaini yangu kwamba leo tuko katika kipindi kingine au wakati mwingine ambapo tunaenda kujifunza jambo jingine. Mi naamini kila mtu ni shahidi kwa mambo yanavyoenenda. Somo langu la leo, kabla sijaenda kutambulisha kwamba nasema nini, somo langu la leo linasema alaumiwe nani? Alaumiwe nini? Alaumiwe katika nini? Alaumiwe, yani lawama ziende kwa nani? Wapi pa kwenda kusema kwamba bwana, bila wewe ndio umefanya hiki, wewe ndio umetenda hiki, ni wapi karne hii? Leo hii ni nadra sana kukutana na mwanamke ambaye amevalia sketi yenye staha au gauni yenye staha, si ndio? Kukuta mwanamke amevaa gauni kabisa refu ni wachache sana ulimwenguni saa hizi. Lakini pia leo hii unakuta kabisa mwanaume naye ame left group, tunasema ku left group, ametoka katika sehemu yake ile ambayo anatakiwa kukaa kama mwanaume. Wajibu wa mwanaume umepotea. Leo hii wanaume wako radhi kwenda kulala katika vibanda umiza, anaacha nyumba yake anaenda kushabikia mpira. Leo hii vijana hawafanyi kazi, wanabeti. Leo hii kazi, yani mambo yako hivyo. Leo hii dada zetu hawakai kwenye maombi, wako katika mitandao ya kijamii. Leo hii watu hawasomi neno la Mungu, wanaangalia movie. Leo hii yani ni mambo mengi sana, mpaka watoto wadogo wanakesha katika movie na vitu kama hivyo. Sasa katika mambo haya ambayo nimeyataja, lawama ziende kwa nani? Tumlaumu nani katika hili? Naomba leo twende tusikilize hii makala ambayo nimeiandika, inaitwa Alaumiwe Nani? Na hapa tutaenda kujifunza ni wapi pa kupeleka lawama hizi, ni wapi pa kuambia watu. Okay. Lawama zangu siku hii ya leo napeleka kwa watu hawa. Lawama zangu napeleka kwa watu hawa. Watu wa kwanza ambao naenda kupeleka lawama kwamba ziwafikie hawa, ndo wamefanya kitu, wanaleta kauzembe fulani, ndio napeleka. Sehemu ya kwanza ni wahudumu. Ninapozungumzia wahudumu hapa nitaongelea watu wafuatao: mchungaji, nabii, shemasi, mwinjilisti, mwalimu na mitume. Hawa ni watu ambao Mungu aliwapa kibali, akasema, Paulo anasema kwamba Mungu aligawa vipawa, wengine akawafanya mitume, manabii, wachungaji, mashemasi, wainjilisti na walimu kwa lengo la kuwakamilisha watakatifu. Kwa wahudumu wamepewa kazi mojawapo ya kuhakikisha kwamba watakatifu wanakamilishwa, tunajengwa vizuri katika msingi wa neno ili tuwe sana vile ambavyo Mungu alikuwa anasema. Hawa wahudumu ndio wamepewa hiyo kazi. Lakini pia ukiangalia Paulo alimwambia Timotheo, anaambia Timotheo, nenda kakemee, karipia na kuonya kila uovu unaofanyika. Usiwe na uoga, nenda kakemee na karipia. Sasa kwa nini mimi napeleka lawama nyingi kwa watumishi eh? Kwa watumishi ambao nimewataja hapo, wainjilisti. Kwa nini napeleka lawama hapo eh? Tunaona kabisa baadhi ya wahudumu au watumishi hawafanyi kazi vile inavyotakiwa, wanatetea dhambi makanisani, wanatetea watu wafanye uovu ili tu aendelee kubaki na orodha ya watu kanisani, aendelee kuonekana kuna watu wengi wanakuja kuabudu kanisani, jambo ambalo anafanya watu waendelee kuishi katika hali ya dhambi. Mimi ninavyojua, siku zote neno kali ndio linaloleta uponyaji. Siku zote kama wachungaji wakisimama vizuri, wakakaripia kabisa kwamba we mwanamke usivae nguo fupi, we mwanamke usivae vitu vya namna hii, we mwanamke usivae, wakakamia kabisa neno linavyosema, mimi naamini kwamba kwa namna moja ama nyingine tungeweza kuokoa kizazi. Hatutapata wanawake wanaovaa vibaya, hatutapata wanawake wanaovaa vinguo vifupi huko, hatutapata wanawake wanaofanya vitu kama hivyo, hatutapata vijana ambao wanabeti, hatutapata vijana ambao hawafanyi kazi. Kwa sababu gani? Neno limeshiba. Neno la Mungu ni uhai, na neno la Mungu linapokuja kwa ukali, nasema neno la Mungu ni upanga ukatao huku na huku. Umeona kabisa, wale watoto ambao wangekuwa serious na Mungu wangelishika neno vizuri, lakini nina uhakika kwamba watu wengi, wachungaji wengi hawafanyi jambo hili. Ukiangalia Nabii Branham anasema kwamba moja ya watu ambao watawaingiza watu kuzimu ni watumishi wa Mungu, viongozi wa kidini.
Ukisoma ni katika ujumbe wa Njoo Nifuate, sawa. Nabii anasema kabisa kwamba baadhi ya watu ambao wataingiza wengi kuzimu ni watumishi wa Mungu, wachungaji. Kwa sababu gani? Wameshindwa kukemea na kuelekeza kanisa linalotakiwa. Achana na hilo. Siku hizi kuna swala la kwamba Biblia imeonya kabisa kwamba mwanamke na hasihubiri, anyamaze katika kanisa, lakini wapo wachungaji wakubwa wanaume wanaruhusu jambo hilo linatendeka. Umeona? Mungu mtajibia, mtajibia kwa sababu umepewa kazi ya kuwakamisha watakatifu na sio kutuangamiza watakatifu. Kwa nini uanze kutetea na kuanza kuona watu wanaofanya vibaya? Mabinti wanakuja kanisani, mashemasi wanaona, eh? Mashemasi wanaona sio ubaya, na mashemasi wameweka ni wa kike, wakati Biblia inasema shemasi awe wa kiume. Mnaona, eh? Wainjilisti wanaenda huko mtaani, anahubiri ili tu apate sadaka, hataki vitu kama hivyo. Mnaona walimu mnafundisha nini? Mnafundisha nini, eh? Mnafundisha nini? Kwa hiyo lawama zangu za kwanza nitazipeleka kwa watumishi wa Mungu wote duniani kote. Lawama zangu za kwanza nazipeleka huko, lakini lawama zangu za pili nazipeleka kwa wazee wote, watu wazima wote nawapelekea huko. Ukisoma kitabu cha Tito inasema wazee, si ndio? Ngoja nifungue, ngoja nifungue, siseme kwamba najibunia maandiko hapa, najibunia maandiko hapana. Siko hapa kwa ajili ya kutaka si kusema kwamba mimi nawaza kile ninachowaza ndo nakisema. Hapana, nataka tu niwaonyeshe kabisa kwamba ni Mungu ambaye anasema jambo hili. Tito. Ukisoma kitabu cha Tito sura ya 2 anasema hivi: lakini wewe nena mambo yanayokupasa, mafundisho yenye uzima. Umeona ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo, katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wawafundishe wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao. Bwana wabariki. Umeona? So mimi ninazungumza ni neno nimenukuu. Wazee wawafundishe vijana wawapende waume zao, hapo niko wa kike, wawapende waume zao na watoto wao. Unapompenda mtoto wako, huwezi ukamruhusu mtoto wako akaenda wapi kufanya vitu visivyofaa. Huwezi ukamwacha dada katoto kako kanatoka hapa na kaputula, unakaona unakachekesha. Huwezi ukafanya kitu kama hicho. Umeona? Huwezi ukafanya kitu kama hicho. Kwa nini? Lakini hapa neno linasema wazee hawa, wazee ndio wao walimu. Sasa ukiangalia saa hizi hivi ni wazee gani ambao wanawafundisha wamama zao? Na hata kama wapo ni wachache sana, wachache sana ambao wanafanya jambo hili. Wazee ndio wanatakiwa wawafundishe watoto wao, watoto wa kike namna gani ya kuenenda. Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, ulimwengu unazidi kuongezeka, maovu yanazidi kuongezeka, kwa sababu hata wazee wametoka sehemu yao. Sasa mzee atafundisha nini? Hasomi neno. Mzee yuko busy na mtandao, yuko busy na utafutaji wa fedha, yuko busy na mambo yani ambayo hata sio ya kiroho. Atamfundisha vipi huyu binti wa mdogo ambaye ameolewa kesho au kesho kutwa? Atamfundisha nini? Na mtoto yeye alikuwa anaona maisha kabisa, baba na mama wanapigana every day, atajifunza nini kutoka kwao? Lawama nazipeleka kwa wazee. Kwa kama wazee wakikaa vizuri, na hili jambo linaweza likatatulika, linaweza likaondoleka, tukasolve hili tatizo. Lakini kama tu wazee wameshindwa kukaa vile inavyotakiwa, basi mambo yatazidi kuwa mabaya, hali zitakuwa mbaya zaidi na zaidi na zaidi. Mtaniomia radhi kwa sababu huenda kwa wazee mtasema nawakosea heshima, naombeni mnisamee tu, lakini neno lazima liseme, wazee lazima mfundishe. Haya, lawama zangu za pili, za tatu, na walaumu wazazi, na walaumu wazazi.
Hapa sasa sana niongee na wamama, kwa sababu unajua, ngoja niwaambie kitu. Mama ni mchungaji wa kwanza katika familia, yeye ndo anaanza kuwafundisha. Sawa, ukimwona mchungaji mzuri anahubiri, lazima ujue mama amefanya kazi. Ukiona watoto wamekaa vizuri, lazima ujue mama amefanya kazi. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nasoma, kuna dogo mmoja alikuwa nakutana naye, alikuwa na heshima nzuri. Marafiki zangu wakawa wanasema hakika mama yake amefanya kazi. Kwa nini wasiseme baba yake amefanya kazi? Mama ndio uliye na chachu ya kuwafundisha watoto wako maadili mema au mabaya. Mwanamke ndiye anayeharibu familia. Kwa maana hiyo sasa, wewe mwanamke au mama wa familia unavalia nguo fupi, unavalia vimini, unavalia vitu hivi, na watoto wako watafuata humo humo. Sawa. Kwa hiyo tusianze kuwalaumu hawa watoto kwamba mtoto anavaa, mtoto wa dunia amefanyaje, na sisi tuseme wenyewe wazazi mnafanya nini? Mmechukua wajibu gani? Laiti kama watoto walikuwa na mama unavaa gauni fupi ndefu, unaishi kistaarabu, unaishi kinini, tungesema kwamba kweli jamani, na ngoja na sisi watoto wangekuwa wanaiga humo. Tungekuwa na baba unaenda kanisani kila siku, tunajua kumbe lazima asipende kanisani. Tunaona baba kabisa anavaa vizuri, heshima, anatupa maneno yenye hekima, tunasema kumbe baba ni mfano mzuri. Sasa baba unaenda unalewa, unarudi umelewa, mama unaenda huko umetoka vimini, umejipaka vipodozi, umepaka vikucha, umefuga kucha, alafu unataka mtoto wako atakuwaje? Kwa watoto wengi wako kama hivi walivyo kwa sababu tu ya wazazi, kwa sababu ya wazazi venye wapo. Lakini kama na wazazi wangekaa vizuri, inamaanisha na watoto wangekuwa vizuri. Hilo jambo ambalo nalo lawama ziende kwa wazazi, kwa sababu hawajakaa pale ambapo wanatakiwa kukaa. Wamama hawafundishi watoto vile inavyotakiwa. Yaani unakuta sasa hivi ngoja yaani nyinyi hatari inatisha sana. Muda ambao kusema mama angekaa aanze kusoma neno la Mungu, akae na familia yake kwamba tusome hata Biblia, tusome Tito, tusome Marko, tusome ngapi? Hakuna. Yaani mpaka unamuuliza wewe, hivi kwani mnafanyaga ibada binti? Ah, sifanyaga ibada. Na hata hatujui ibada ni nini. Anajua kanisani wanaenda Jumapili tu. Lawama zitaenda kwa nani? Mimi nimezaliwa, yaani wakamwambia mtoto anapozaliwa anazaliwa ni empty memory, yaani memory haina kitu. Memory haina kitu kabisa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mtoto anazidi kuadapt each and everything. Kitu anachokiona, anavyoviona vinafanyika, ndio naye anaanza kuvifanya vile vile, anaanza kuvifanya vile vile. Umeona? Kwa mpaka siku mtoto anakuja kujua kwamba kumbe hichi kinaenda hivi, hichi kinafanyika hivi. Na mkumbuka mtumishi wa Mungu ndugu Ayubu alikuwa anahubiri akasema, kuna miaka ya mtoto kujifunza ni miaka 5, kwani mwaka 0 mpaka miaka 5. Umeona? Akasema sawa, siku wakati anahubiri akatolea mfano, akakuta katoto kake akana meno, si kana meno mawili, si meno mangapi, kanasugua mswaki. Akamuuliza mke kwamba wewe Mama Victor, ulipiga mswaki mtoto wako akikuona? Umeona? Kwa hiyo mtoto hivyo na mama anapiga mswaki, naye akaanza kupiga mswaki. Umeona? Kwa mtoto atajifunza kulingana na vile ambavyo mama unamuelekeza, kulingana na vile baba unamuelekeza. Je, sasa sisi watoto hawa ambao tunaanza kuwaelekeza, tunawafundisha nini tangia utoto wetu? Saizi mimi nakumbuka nina dada yangu kabisa, niwape ushuhuda. Ni ushuhuda kabisa. Siku moja nimeenda kumsalimia, nikakuta katoto ka mwisho kanaitwa katoto kale katoto kale ka mwisho. Wakawa wameweka movie, kana nitajia wahusika kwenye ile filamu. Kaambia huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? You see? Anajua hadi wahusika, inamaanisha ndio kitu ambacho anakiona na anakifanya. That's why na mpaka sasa ambapo watoto wengi wanafanya. Lakini lati kama angekuwa anasomewa neno la Mungu, anafundishwa neno la Mungu, huyo mtoto tunapokuja kumpata kesho ni mtoto mzuri. Kwa wazazi, mkae sehemu inayotakiwa, mwapunguzie kazi watumishi wa Mungu. Kuna wakati mchungaji atakuwa anahubiri, anapiga kelele, mtoto havitoki kwa sababu nyumbani amefundishwa hivyo tangia akiwa mdogo, anaelekezwa hivyo. Lawama zinaenda kwenu nyie wazazi, nyie kwenu wazazi. Nisiongee sana, ila lawama zinakuja kwenu. Tunaendelea leo mpaka tupate kitu ambacho Mungu anataka tukipate. Lakini swala la nne tunasema wanaume. Anasema Wanaume au mwanaume ni mfano wa Kristo katika familia. Familia inajengwa na vitu vitatu: kuna Mungu ambaye ni Kristo, kuna mwanaume na kuna mwanamke, ambapo huyu mwanaume katika familia ni mfano wa Kristo. Mwanaume ni kiongozi katika familia, ni mchungaji anayechunga familia nzima, watoto, mke, yeye ndo anayewaangalia, yeye ndo decide kwamba hiki kitu sikitaki, hiki kitu ndo sikitaki. Mwanaume, umeona? Mwanaume ndo ana haki ya kuambia mtoto wake kwamba huyu rafiki yako simtaki. Unakuta mtoto wako na karafiki kanakuja kanavaa vibaya, anaambia huyu rafiki yako mimi simtaki. Sio kwamba simtaki, namtaki, lakini mwambie mavazi yao anayovaa anapokuja hapa asiyavae. Mwanaume ndo mwenye kufanya kazi, lakini mwanaume ndo anayefanya maamuzi mke wake aonekanaje. Yeye ndo anataka mke wake aonekane amevaa kinini, amevaa kibaya. Nimeona kwenye mtandao wa kijamii unakuta mtu anafanya shooting na mke wake, anaruhusu mke wake, tunaona nguo za ndani. Ni maamuzi ya mwanaume, lakini neno linasema mwanaume utajibia. Kwa nini hukumfundisha mkeo maadili mema? Kwa nini hukukemea mambo mabaya ambayo watoto wako wanafanya na hali unayaona? Utajibia kwa jambo hilo, utajibia kwa jambo hilo. Biblia inatuambia hivyo, au maandiko matakatifu yanasema kwa namna hiyo. Kwa lawama nyingine anazipeleka kwa wanaume. Baba huyo ambaye ni Kristo katika familia, unaruhusu mke wako anavaa vibaya, anatoka nje, unaona shangaa shangaa tu, unaona amevaa kisketi kifupi, unaona watu na shangaa shangaa. Utajibia siku moja, utajibia siku moja. Lakini lawama za mwisho kabisa, lawama za mwisho kabisa, hapa ndipo nataka wote tusikilizane. Lawama za mwisho nazipeleka kwa watu wote, watu wote, na mimi nikiwemo, sio watu yaani, na mimi nikiwemo, mimi, ulimwengu mzima, lawama hizi nazipeleka. Nazipeleka kwa sababu gani? Tumefundishwa, tumeelekezwa, tumesoma neno na tunaendelea kwenda kanisani, maandiko yanasomwa, wachungaji wanahubiri, wanatuelekeza namna gani ya kuenenda, lakini bado tumeshupaza shingo zetu. Sio, mnanipata? Tumeshupaza shingo zetu. Kwa maana hiyo, kuna vitu vingine ambavyo sisi tunajikuta tunavifanya au tunavienenda au matatizo tunayapata kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Mungu aliiadhibu Misri kwa sababu ya ugumu wa moyo wa Farao, na sisi tunaingia kwenye matatizo na magonjwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Lakini kama tungesikiliza na kutii vile ambavyo Mungu anavitaka, anataka sisi tuvifanye, sidhani kama kuna mtu angekuwa analialia every day, sidhani kama kuna mtu angekuwa anaumia kila siku. Lakini tumefanya hivi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, tunashindwa kutii na kushika vile ambavyo Mungu amesema. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema mkitii, mkishika na kuzitii amri zangu mtakula mema ya nchi, lakini msipotii mtahukumiwa. Brother, my sister, nikwambie tunapitia wakati mwingine vitu vigumu au matatizo magumu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu. Tunashindwa kumsikiliza Mungu. Alo, kuanzia madhabahuni, kuanzia ndani ya mioyo, kuna kitu huwa kinatuambia kwamba usifanye hicho kitu mwanangu, usitende hicho kitu. Tunakaza, tunaenda, tunaenda. My brother, tutalipia. Yaani mimi nikwambie tu hivyo, yapo mengi ambayo tunafanya, one day we will pay for it. Huenda ni sisi ambao tunalipia au ni watoto wetu watalipia kwa namna moja ama nyingine. Nimekuja kusema haya sio kwa lengo la kutaka watu wafe au tuache, sio tufanye nini, hapana. Nasema haya kuonyesha kwamba ni kwa namna gani na kwa jinsi gani kila mtu anatakiwa kusimama, kisha tumrudie Mungu na tufanye vile ambavyo Mungu anataka tuvifanye. Tuwe na bidii ya kutafuta utakatifu, tuwe na bidii ya kufanya vile ambavyo Mungu anataka, tuwe na bidii ya kufanya yaliyo mema. Ndio maana ya kusimama hapa mbele. Mungu anatupenda sana, Mungu anatupenda sana na anatujali. Yapo mengi ambayo ningeyasema, lakini siku hii ya leo naomba tu tuishi hapa kwamba jamani, Tunaangalia, nimeshataja watu wengi, kuna watumishi wa Mungu, kuna wazee, kuna wazazi wanaume, lakini hata sisi pia tunatakiwa tusimame vile ambapo neno linatuambia, vile ambapo Mungu anatuambia, tusimamie hapo ambapo Mungu anatuambia, tuendelee mbele, kwa sababu tunaposema hizi nyakati za mwisho, hizi nyakati za mwisho, sawa, nyakati za mwisho, umejiandaa vipi na mwisho? Kwenye kujiandaa na mwisho, ndio maana tunasema Mungu alileta watumishi. Nami namshukuru Mungu kwa sababu tumepata kaka neema kadogo kuja kukuelezea hiki kitu ambacho nimekuelezea. Naomba Mungu atusaidie na atujalie uzima ili tuendelee katika vile ambavyo neno linatutaka. Mimi niishie tu hapa siku ya leo, niseme tu wakati mwingine tutapata neema na kibali, tutakuja kujifunza zaidi. Mungu akubariki na kushukuru kwa muda wako na kwa kila ambacho umekifanya. Amen.